Ikiwa kwamba anafuata hapo, ametaka yeye asifanye azli, ametaka yeye asifanye azli mwanamume, lakini mwanamke yeye asema mimi lazima ufanye azli. Aha, naambia vipi watu hao wamekuja kwa kadhi na kadhi yetu ndo wewe, nchi hukumu. Aha, hukumu ilikuwa jibu nzuri, atakusaidia Abu Laqiti, kwa sababu Abu Laqiti karinani. Aha,
Itategemea na swala lao ambalo lipeleka kwa kadhi.
Yani wewe ndo kadhi.
Itategemea hao wa ndoa swala lao lipi linataka kuchunguzwa ambalo mwanamume ili afanye azli kama liko kisheria.
Bado hujafahamu swali.
Swali.
Yaani kwamba mwanamume yeye hataki kufanya azli, lakini mwanamke yeye anasema lazima kufanya azli.
Ndio.
Na Sheikh Yusuf hapo asema kwamba miaka imekatika miwili, mitatu, minne, na mwanamume kazingatia kwamba hii ni miaka 4, lakini mwanamke baada ya kuulizwa kitu gani ambacho kilichopelekea katae kwamba yani kwamba wewe ukubali asli, utake asli, mume usimridhishe mume wako. Umeelewa? Alipoulizwa akasema kwamba manake pale nilipozaa pale maumivu yake yalikuwa makali kweli. Akaulizwa, je, ushapoa? Ashapoa, lakini tena nikakumbuka naona kama nipata tena. Kuzaa si mchezo, kuzaa si maskara. Na maelezo kama mengi sana. Lakini ashapoa, yake ishakatika, imefika miaka 4, lakini anamlazimisha mume wake kwamba afanye azli, mume hataki. Kadhia ndio ikafika kwa kadhi,
Kadhi yenyewe ndo wewe,
Hapo inakuwa hakuna azli tena.
hapo itakuwa hakuna azli tena. Kwa hiyo wewe unasemaje? Unamnasihi nini mwanamume na mwanamke unamnasihi nini?
Nitamnasihi mwanamke kwamba kubali mumewe asifanye azli, kwa sababu kama alivyojibu akhi hapa, lengo la ndoa kupatikana kizazi, ile Rasul sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama akajifaharishe kwa umma wake. Kwa hiyo ni aula zaidi wao wasifanya azli, patikane kizazi chingine biidhnillah.
Umewapa maelezo hayo mwanamke kwa sababu anakuona wewe hajakuzoea mbele yenu, mbele yako wewe, akasema sawa shehe, tumekusikia.
Ndio.
Kufika nyumbani akarejea yale yale, akasema hapa lazima ufanye azli. Yaani nini? Baada ya kusikia kadhia ile utamshauri mwanamume
Mwanamume yeye mwenye uwezo wa kufanya hiyo azli. Kwa hiyo ndo ataamua mwenyewe kama ataamua kufanya, kamsikiliza bibi sawa, lakini mimi nitamwambia ndio ambaye asifanye azli kama anataka mwenyewe, kwa sababu yeye
atamsikiliza wewe au vipi? Au vipi? Yaani baina yako wewe na mke wake nani atamsikiliza zaidi?
na mke, lakini nimeshampa nilishawaambia kama asifanye azli, basi mwenyewe ataamua tena kwake. Tena jukumu ni kwake mwenyewe.
Kifupi, mwanamume ndio atachunga hali ya mke wake, atachunga hali ya mke wake kwamba huyu mke wangu kwa mazingira haya na muda huu tuliokwenda nao ni hofu tu imemwandama, ni mazingira haya.
ndo hakim.
Kwa hiyo inawezekana asifanye azli na ikawa hali inakwenda katika mazingira katika sampuli kama hiyo. Umefahamu? Haya, swali jingine, watu hawajajibu hata swali moja, watu hawajajibu hata swali moja. Wengine wanaomba dua sasa, haya maswali yaishie huko huko, huko asije. Swali jingine, huyu mtu amefanya tendo la jimai, lakini baada ya kufanya tendo la jimai akakutana na baba yake au na mama yake au na rafiki yake, akamwambia, vipi jana usiku habari zilikuwa nzuri au vipi? Yani hebu nielezee mambo yalikuwaje, uliweza kufanya mambo vizuri? Sasa pale yule hakumjibu baba yake kitu, akamwambia baba, nitakuja kuzungumza sababu samahani, nitakuja kuzungumza mara sehemu kidogo, lakini akaona ile swali kama limemtatiza kitu chake, akaona aje kwako wewe. Anafuata hapo Muhammad
Kunyatuhu kakunyatika.
Abu Ammar.
Ammar, Ammar,
Ammar.
Abu
Ammar.
Ammar
Ammar wa Ammar akasema aje kwako wewe, unamwambia nini?
ibn Yasir.
Yani mtu kama huyo, yaani unamshauri vipi? Mfahamu swali?
Bado.
Amekutana na baba yake au mama yake au Yake wa ndani kabisa. Naambia vipi, hebu nielezee namna ulivyokuwa umefanya tendo la jimai, mambo yalikuwa mazuri.
Imekuwaje?
Haifai kuelezea kwa sababu ni siri katika ndoa.
Sauti kidogo.
Haifai,
Haifai kuelezea kwa sababu
ni siri katika ndoa.
siri za ndani ya ndoa. Haifai kuelezea kwa sababu siri za ndani ya ndoa. Haya, Shamisi mpelekee nini kule nyuma kabisa.
Upi?
Anasema haifai kwa sababu siri za ndani ya ndoa. Lakini sasa ili kwamba huyu mmoja katika hawa wanandoa,
Uko hapo kidogo hapo.
mmoja ametokezewa na tatizo, kwa maana akifanya tendo la jimai hana nguvu za kufanya tendo la jimai, hana nguvu ya kufanya tendo la jimai. Sasa akashauriana na mke wake, kushauriana na mke wake, akaambia basi nataka muelezee shehe au ustazi au tabibu, anaweza akatusaidia. Je, huyu anaingia katika kutoa siri za ndani ya ndoa au kwamba unampa maelezo gani mpaka maanake kwamba aweze kujiona kwamba amesalimika na hili kosa la kutoa siri za ndani ya ndoa?
Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu haingii katika kutoa siri za ndani ya ndoa kwa sababu yupo katika swala zima la kutafuta tiba.
Yuko katika swala zima la kutafuta tiba.
Kutafuta tiba.
Kwa hiyo haingii katika jambo la kutoa siri za ndani ya ndoa kwa sababu yuko katika jambo zima la kutafuta tiba. Walima, nani atatuelezea walima ndo nini, inafanyika wakati gani? Mpe Abu Laqiti pale, sababu Suluhu na Abu Laqiti wote
Makarinani.
Swali tena ustadhi.
tuelezee walima ni kitu gani, walima inafanyika wakati gani walima?
Walima ni chakula cha sherehe ya harusi ambayo hufanyika baada ya kufunga ndoa na kukutana wa harusi wawili.
Je, ni wajibu au ni sunna au nini?
Sunna na mustahabu vile vile. Sunna na mustahabu vile vile.
Sunna na mustahabu. Lakini Sheikh Albani simama wake anasemaje?
Sunna.
Hebu msaidie hapo.
Mustahabu, mustahabu.
Amefuata.
Mustahabu.
Amefuata hapo. Jificha na mbona makusudi sikuone.
Sunnatu muakkada. Sunnatu muakkada.
Sunna muakkada.
Aiwa.
Haya. Hata kujibu swali la Sheikh Albani.
Shekhe ana msimamo gani kwenye hili?
Aha. Ana kasaidia kuhusiana na Sheikh Albani. Hilo tuliache, tutaenda kuliangalia. So la muhimu sana. Walima ni kitu gani afanye? Hapo hapo. Walima ni kitu gani afanye?
Walima inakuwa ni chakula cha urfu katika mji huo.
Chakula cha hofu katika mji huo.
Aiwa.
Na kama nini labda?
Kama katika mji wetu pilau.
Pilau.
Aiwa.
Lakini Sheikh Abu Laqiti hapo akasema walima inafanyika baada ya harusi. Sasa sisi tunaona baadhi ya watu wanafanya chakula kwanza kabla ile harusi. Ile inakuwa nini? Ni walima au inakuwa kitu gani?
Inakuwa ni walima na imesunishwa zaidi muda huo.
Kabla harusi.
Aiwa.
Kwa hiyo wale wawili washakutana.
Sadaka hiyo.
Sasa swali ishazalika. Yupi katika hao wawili ambaye kwamba sisi tunamtia nguvu kabla ya harusi au baada ya harusi? Anasema inasunishwa zaidi kabla ya harusi. Huko anasema baada ya harusi. Njoo Abu Hamza.
Muadhin laqabuhu muadhin.
Ipi inasunishwa? Ni ipi ambayo ndio kwa saa yenyewe?
Yenyewe inakuwa baada ya ile kufunga harusi ile.
Yenyewe inakuwa baada ya harusi.
Baada ya kufunga kumaliza siku.
Yenyewe inakuwa baada ya harusi.
Kabla ni sadaka.
Ile kabla inakuwa ni sadaka.
Sadaka.
Mfahamu? Ile kabla inakuwa ni sadaka. Haya. Je, walima ipi ambayo ilikuwa ni nzuri ya kualika matajiri, Kwa sababu huyu ambaye harusi yake ni mtu mwenye hadhi, au walima nzuri ni ile kumwalika kila ambaye anastahiki au kualika maskini zaidi. Nenda kwa shehe wangu pale. Alikuwa pale anakuja kwa Abu Ibrahim.
Abu Samhat, eh? Abu Samhat.
Musamhat.
Ilikuwa ni vizuri zaidi kualika katika walima kuhudhuria ambao
Kualika wanaostahiki.
wanaostahiki, ambao
Wanaostahiki. Je, huyu mtu anao rafiki zake matajiri, anastahili kualika au kwa sababu walima wale wanaostahiki, kwa sababu watu wanyonge na vitu kama hivyo, wale asiwalike moja kwa moja, wafanyeje?
ikiwa nao rafiki zake itakuwa kwake ni vizuri kualika au matajiri, kwa sababu ni katika watu ambao mwenye kusulubiana nao kila kati. Kwa hiyo ni wajibu kualika.
Mashallah, umejibu vizuri. Umejibu vizuri. Haya, njoo kwa Abu Ibrahim.
Wapi hapo? Au hapa?
Huyu wa mwanzo.
Huyo eh?
Huyu.
Ah, ustazi hapa.
Ibrahim.
Abdulhamid.
Kuna mtu yeye anataka kuoa. Na mtu anataka nini?
Huo.
Anataka kuoa. Akapeleka vigezo vyake. Kwa mimi nataka mtu ambaye mwenye dini, mwenye akhlaqi na alikuwa mweupe.
Tayari hiyo. Maana ajichubua siku hizi wanawake.
Sasa huyo mtu akakuwepo ana sifa hizo, lakini akakosa dini. Akakosa dini. Lakini ikawa kuna mtu mwingine mweusi ana dini yake na ana tabia zake, na kwa kweli amehifadhi msahafu kabisa na ana hadithi kama 1000 kichwani.
Yuko wapi wewe?
Lakini pia chingine cha kuongezea kwamba jicho lake moja ni chongo.
Twende.
Sasa anakujia kijana anakwambia kwamba mimi nataka kuoa na wazee wangu wamenipeleka katika watu sampuli hii mbili. Huyo mmoja yeye ameishia tabatiada tu, lakini mweupe. Je, wewe kama wewe unamshauri nini huyo ambaye alikuwa wazazi wake wamempeleka katika sehemu zote? Na katika baadhi ya wazazi kuna baadhi yake wanamshauri kwamba aende huku kwa sababu amevutiwa na ule weupe wa yule binti, lakini katika wazazi ni mmoja tu, tena shangazi wa shangazi wanamwambia kwenye dini ndio aula zaidi. Sasa wewe kama wewe unahudhuria madarasa unaendelea wapi? Wala nacheka kwa sababu kuna mmoja yeye alipoulizwa swali hilo akasema nipeleke nikawaone. Sasa alipokwenda kuwaona akawaangalia. Allahu musta'an. Jibu kwanza kisha taeleza hicho kisa. Jibu kwanza, sio kamili katika huyo ambaye anakwenda kuangalia.
Haya, sawa. Katika kuoa mtu anatakiwa kwa maelezo ya Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, muoe wale ambao wanakupendezeni katika wanawake.
Ndio.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amesema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, akataja bijamaliha wa nasabiha wa maliha na nini kingine, wa diniha.
Dini.
Anaolewa mwanamke kwa mambo manne: kwa mali yake, familia yake, uzuri wake na dini yake. Lakini katika nasaha ambazo Mtume ametupendezesha, manake tuwapendelee hao au tutapata baraka, amesema farfat bidhati dini taribat yada. Kwa hiyo mtu anatakiwa apendezwe zaidi na yule ambaye ana dini, yani ile mataba lakum, siangalie kwamba umependezwa tu na haya mengine ukaacha hili la msingi.
Ndio.
Kwa hiyo la msingi zaidi ni yule ambaye atakuwa ni mzuri kwenye dini kuliko yule ambaye ni mzuri kwenye mambo mengine.
Sawa sawa.
Ndio nitamnasihi hivyo.
Vizuri, mashallah. Jibu vizuri. Sasa yule jamaa alipelekwa yule, alipofika kule akaangalia na huko akamwambia, shehe, kweli tumekuwa kwenye dini lakini wewe ukiacha wewe naoa. Yaani pale kwenye uope. Sasa yule kijana akaja kuelezea akamwambia, Yule kweli mtu fulani shehe au vipi? Maana kanaambia nimpeleke, ile alikuwa ushauri uliokuwa mzuri. Lakini sasa anasema kwamba kwa uzuri alikuwa nao huyu mwanamke ng'ombe huyu, au ukiacha mimi naoa. Ikawa hujachagua huko mimi naoa. Sasa akamwambia huko kwenye dini vipi? Shehe, usikufurishe. Allahu musta'an. Yaani yeye hakutaka kueleza huko kwenye dini kabisa. Anasema alikuwa huko kwenye dini vipi, usikufurishe. Allahu musta'an. Ile adhala kabisa.
Tunasoma kwenye Qurani tukiambiwa kwamba hedhi ni uchafu, lakini tunasoma kupitia nyinyi walimu kwamba tunaweza tukasoma Qurani au kushika Qurani.
Sasa ndio.
Lakini leo katika maswali hapa ya kuhusu jimai badala ya kuwa na janaba, kwamba huwezi kusoma Qurani wala kushika isipokuwa dua ikiambatana na hata Qurani. Swali ni hili kumuuliza mwalimu wangu, ni tofauti ipi ya uchafu wa hedhi na uchafu wa janaba mpaka ukawa upande mmoja unaweza kufanya hivi, upande mwingine huwezi kufanya?
Swali zuri. Maana swali hilo linaunganisha jawabu alilojibu Abu Humaidi. Sikutaka muulize swali hilo, swali jingine muulize, sababu mimi ndio kufanya conclusion maelezo, kwa sababu wale maswali yote yamejibiwa. Najua wapi huyu kajibu hivi, kajibu hivi. Kwa hiyo muulize swali jingine hilo, kwa sababu ndio katika conclusion yangu hiyo. Swali zuri sana, manake kama kutokuona.
Rasul sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake kwenye ndoa tunapata kisa cha kwamba kuna mtu alikwenda akamwambia, mimi mke wangu ananitaka nimwache.
Ndio. Ndio.
Rasul akamwambia mwache. Shekhe namuuliza shekhe wangu, mke wako umemwoa hajawahi kukwambia hata siku moja kwamba umwache.
Ndio.
Imetokezea siku amekwambia mume wangu niache, yafaa kumwacha?
Naam, leteni hapo. Usikia swali?
Nilisikia.
Haya, bismillah. Jibu vizuri hapo. Nataka jibu vizuri mambo.
Bismillah bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi
Wewe zungumza.
wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Allah mbariki kaka yetu baba yetu nake ni baba yetu, kwamba mwanamke hajawahi kukuacha tu. Narudia kule mwisho kwamba mwanamke tangu umemuoa hajawahi kukwambia kwamba uniache, lakini imetokezea sasa katika moja ya masiku akaja akakwambia mimi nataka uniache. Ndio anauliza swali kwamba inakuwaje? Aqulu musta'inan billah, kwamba pia mwanamke wewe unatakiwa umuulize kama ambavyo yeye hajawahi kukwambia kwamba kuhusu talaka. Sasa manake akitokea katika moja ya masiku akwambia niache, swali la msingi la kuuliza kwa nini nikuache? Siku zote mke wangu je kunitamkia swala la kwamba niache, kwa maana yake utafute sababu kwa nini nikuache. Baada ya hapo ndio utapata jawabu, na jawabu utakalopata hapo itategemea kama si la msingi hakuna masuala ya kumwacha, na kama itakuwa ni la msingi kwa mujibu wa vigezo vya kisheria. Mathalan mwanamume imekwenda kwamba sasa kutokana na hali kwamba manake hawezi kumkidhia yule mwanamke, yani akapata na matatizo yale ya kwamba hawezi kumkidhia mwanamke haja yake, Ile ya tendo la ndoa. Pengine labda imetokezea hivyo, basi hiyo itakuwa ni katika namna ya nini ya mwanamke kudai talaka katika hali ile ya iliyokuwa sheria, lakini kinyume na hivyo itakuwa haitafaa, yani kwa mwanamume kumwacha mwanamke kiholela, kama ambavyo alijichanga kutafuta mahari miaka miwili mitatu, vile vile hakuna sababu yeye kumwacha kwa sababu eti mwanamke akasema nataka uniache. Wallahu a'lam.
Hapo hapo ikiwa kwamba yani huyo ndo hana tendo la ndoa, yaani kwamba hana nguvu za tendo la ndoa, yaani huyo mwanamke, yaani mwanamume ndo moja kwa moja tukiwa hivyo imebainikiwa hivyo, ndo atamwacha tu, au kwamba kuna hali gani ambazo zitakuwa zinapitwa ili ifike pahala aweze kuweza kuondokana na hiyo tatizo ambalo kwa nalo.
Hawezi yani atatafuta tiba kama ambavyo yalipoulizwa maswali na katika ndugu yetu pale alijibu, kama nitakuwa sisahau kwamba yani ile tatizo manake baada yani atalitafutia tiba katika kila hali ambayo itakayokuwa ni kuwezekana kwa mujibu wa ile misingi ya kisheria. Maanake sikawa anatafuta ile tiba lakini ikawa ni kinyume na misingi ya kisheria. Yani atatafuta tiba kwa mujibu wa ile misingi ya kisheria, kama vile yani kuendea matabibu kwa aina mbalimbali, na kisema isiyo misingi ya kisheria, mfano kama kwenda katika mambo ya shirkiyati na mambo mengineyo. Kwa maana atahangaika kwanza katika namna ile ya kutafuta tiba, kisha baada ya hapo ikiwa tena ndo lisilobudi ndo itakuwa hivyo.
Swali hapo hapo, umemuuliza mwanamke akasema mimi siwezi kukwambia kwa sababu gani uniache, lakini nataka uniache tu. Wewe utachukua kama mume, utachukua hatua gani?
Kama mimi mume sitomuacha tu kwa sababu ya kushikilia kwake, kama ambavyo nilisema pia katika majibu yangu kwamba nishajichanga mimi miaka miwili mitatu, alafu leo ni kubali tu kumwacha mwanamke hivi kirahisi, haiwezekani, isipokuwa nitaangalia namna nyingine ya kuweza kutafuta mashauriano kwa wale watu wa karibu na vitu kama hivyo mpaka ipatikane ile suluhu. Wallahu
Ndio yeye tayari amekwambia kwamba mimi siwezi kukwambia, lakini kwamba sababu ipo, lakini siwezi kukwambia, nasikia shida. Kwa hiyo wewe kama mwanamume utakuwa hizo namna nyingine unazosema ni zipi, yani ambao kwamba mpaka tuweze kujua kwamba mwanamke alisema umwache, lakini kuna kitu ambacho tayari yeye kipo, lakini hawezi kukwambia. Hebu tupe maelezo ambayo kwamba tufanyeje, maanake mpaka kuweza kugundua hicho ambacho kwa hakiwezi yeye kusema, tupite njia ipi ili mume aweze kukijua hicho kitu.
a'lam. Ndio njia miongoni mwa njia ni kwamba yani kabla ya kuliendea lile jambo kuna watu wa karibu walihusika mpaka hili jambo likaingiwa, yani si kama labda waliokotana tu wenyewe huko wapi huko barabarani, yani kuna sababu, kuna njia zilipita pale za wao kuweza kuliendea lile jambo la ndoa. Kwa hiyo vile vile katika namna ya kulitatua ile tatizo zitatumika njia zile zile, na kwa nchi yetu kama yetu, yani hatua za mwisho basi manake itakuwa ni kuishia kwa kadhi, ile kesi kwenda kwa kadhi na kusikilizwa, na kila mmoja atapata haki yake kwa mujibu wa kadhi atakavyoona. Wallahu.
Uko na swali la kumuuliza?
Mfano mume anaumwa kipindi kirefu, sasa mke yeye anastahamili, lakini bado ustahamala wake wa mambo mengine yamekuwa magumu kwake yeye. Sasa mwanamke kisheria hapa, je, atakuwa lazima adai talaka au atamstahimilia mumewe mpaka atapopoa? Kwa sababu mpaka daktari ashasema kwamba huyu kupoa tumtegemea Allah tutakuwa sasa hivi kwa hali alikuwa nayo, mfano kwa paralyze kwa mwanamke je, atadai talaka labda, au lazima kudai talaka kwake yeye ile ondokane na ile udhia ile akapate haki sehemu nyingine, atamstahimilia mumewe mpaka Allah atapojalia kama kuchukua mauti ambayo mengine atakufuatia.